Mi huangalia naona hakunaga love at first sight.
Wewe.
Mm.
Love at first sight inafaa kuwa ya watu wa mjengo peke yake.
Eh.
Ah, hiyo ni kweli.
Aje.
Unajua kwa nini?
Mm.
Juu hao wako already kwa site.
Hiyo ni kweli.
Unaona?
Hiyo ni construction.
Kana flow.
Kana flow.
Sasa
Mm.
Mm.
wewe unashangaa.
Mm.
Umewahi patana na mtu mara moja tu hivi ukampenda
Buda, si juzi nimepata hapo hivyo dem shortcut pale.
Mm.
kwa barabara?
Si ndio tukapendana?
Mm.
Na sasa relationship yenye mmepatana kwa barabara haiwezi enda mbali.
Mm. Mm.
Aje.
Mm.
Kwanza kwa shortcut.
Mm.
Unapatana na dem kwa shortcut na unataka hiyo relationship ikuwe ndefu.
Haitaenda
Lakini si ni roho
Au
barabara.
imependa.
Mm.
haiwezi enda barabara.
Haitaenda barabara hiyo.
Hiyo ni love at the first road.
Mm. Love at the first. Ndio nilikuwa nakwambia kitu moja Baite.
Yeah.
Mimi nataka demu anaweza kaenda mtoni bana, anaendea maji mtoni eh.
Wewe.
Ai.
Sasa unataka dem mwenye anaweza endea maji.
Mm.
Sasa huyu ukitaka kumpata labda uende umtafute kwa marginalized areas.
Mm.
Hapana.
Marginalized areas.
Huko kwenye unaweza pata msichana mzuri wa ushago mwenye hana majivuno.
Mm. Mm. Mm.
Tena.
Hiyo niliona kwa
Juu si msichana yote anaweza beba maji.
Buda, tulia, tulia.
imagination hiyo kitu.
Tumeleta issue.
Mm.
Enda tafuta kwa Maji Maji and Rebellion.
Ah, hiyo ni imagination.
Maji maji and rebellion hiyo ni kitu tofauti.
Mm.
Najua wewe unajaribu kuthrow points na hujasoma.
Mm. Mm. Hiyo ni kweli.
You are not somed.
Yeah, awe ni profesa.
You are not somed. So usijaribu kuleta hizi vitu zingine hapa, unaona?
Lakini
Mm.
Utajaribu utupe mood swing hapa bure.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Ngo kwa relationship.
Mm.
Buda, up at least mmeniuliza poa. Mimi natafuta askari.
Mm.
Relationship ya askari.
Unataka kundate askari?
Mm.
Eh.
Relationship ya askari sasa hiyo nayo inakuanga
Eh.
Sasa mnashtuka
ngumu sana.
Mm.
nini?
Sisi inakuanga ngumu sana lakini ni ngumu.
Hiyo ni kweli.
Aje.
Ndio sasa unaona ukidate askari.
Mm.
Eh.
Mm.
Unaona sasa hawa watu wengine huwa wanaoa huku nje.
Mm.
Hiyo ni ndoa.
Mm.
Hiyo ni kufunga ndoa.
Ndoa.
Mm.
Lakini sasa unaona kufunga pingu za maisha, hiyo ni askari.
Ya maisha. Ah, awe ni profesa.
Hiyo ni askari. Unaona?
Lakini Buda,
Eh, umeona venye ameingiza eh.
Nisikiza, unafaa usikize.
Mm.
nataka
Sasa kama unataka kufunga pingu za maisha, tafuta askari.
Tafuta askari. Ah.
Kana flow.
Mbona sijaifikiria hivyo?
kana flow Buda, lakini ngoja hapa.
Mm.
Sikiza sasa.
Mm.
Story ya ndoa na pingu.
Mm. Mm. Mm.
Aje sasa?
Achana nayo.
Mm.
Achana nayo.
Ah, achana nayo kabisa.
Unaona?
Mm.
Huyu mzee huwa analewa.
Mm.
Aje.
Hiyo ni kweli.
Kila siku anakunywa Guinness, kila siku anakunywa Guinness.
Ah, hiyo naelewa hiyo.
Hata anafaa kuwa kwa Guinness Book of Records.
Lazima akue.
Sijui hiyo kitabu ilitengenezewa nani.
Number one.
Ndio sasa ukiwa unalewa hauwezi date askari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini?
Juu askari hawapendi kulewa.
Mm.
Unajua kwa nini?
Eh.
Kwa nini?
Juu wamezoea kuona kila siku wanaona watu behind bars.
Mm. Eh, very wise.
Akili.
Eh, akili.
Akili mtu wangu.
Eh, very wise hiyo.
Unaona?
Mm.
Lakini
Sasa lazima wa set bars zao pia.
Waeke basi kuwe juu.
Unaona?
Ah, very wise.
Kana flow.
kana flow Buda, lakini hapo umenichanganya hapa kwa askari ati hawezi kunywa pombe.
Kana flow. Mm.
No, mwaiona kitu askari wao wanakunywa ni chai.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unaona ukienda ukipatana na askari,
Mm.
Mm.
ama acha nikwambie ikiwa simple.
Eh.
Mm.
Unajua kwa nini askari wengine huwa wanaitisha chai?
Mm.
Unajua ni kwa nini?
Mm.
Kwa nini?
Juu huwa wanaamka mapema, hawakunywangi breakfast kwao.
Mm. Hiyo ni kweli.
So sasa ukiwa unaendesha gari,
Mm.
Eh.
wakikusimamisha, lazima ukanyange breakfast.
Mm. Mm. Hiyo ni kweli.
Unaona?
Mm. Unakaa mm.
Unakanyanga breakfast.
Mm. Hiyo ni kweli.
Hiyo ndo breakfast yenye wasee wanapatanaga nayo.
Eh, hiyo ni kweli.
Sasa unaona askari akikuitisha chai,
Mm. Mm.
Eh.
mwambie mimi si kahawa.
Mm, hiyo ni kweli.
Kwa nini?
Mimi si kahawa wasee wengine.
Ah, hiyo niliona kwa mm.
Unamwambia ingia kwa gari, twende kwa hoteli ni kuspoil.
Mm. Hiyo kitu iko kwa menu.
Lakini Buda,
Ukisoma menu, hiyo kitu iko kwa menu.
Hatari sana.
Mm.
Akili mtu wangu.
Ah, akili. Ah.
Akili.
sasa Buda unajaribu kumaanisha?
Sasa
Eh.
Mm.
unajua kuna saa zingine mimi huwapea story hapa kila siku na muelewi.
Mm. Mm.
Sasa hii nawapea joke na mnishiki.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Imagine sasa ningekuwa nimepigia askari hiyo joke.
Angekuwa ameshika.
Ungefanyiwa aje?
Angekuwa amenishika.
Ah, hiyo ni kweli.
Unaona?
Mm.
Lazima ukuwe keen ndio upate moral lesson.
Mm. Mm.
Sasa wewe enda utafute askari.
Mm. Hiyo ni kweli.
Unaweza nishikia hii?
Acha nikwambie kwanza Vinnie, kitu moja nimegundua Baite. Unaona nini mambo ya kudate askari? Kudate askari ni kitu moja, Yenye mimi nataka kujaribu. Kwa sababu nimegundua relationship yao haiwezi kufa.
Haiwezi kufa.
Juu ikikaribia tu kukufa hivi, wana resuscitate. Juu ako na bunduki. Huo ni askari.
Kwanza Askari hata hauwezi pumua kwa hiyo relationship.
haiwezi kufa. Nimelana.
Hauwezi pumua. Na askari wenyewe huwa wapumui.
Hiyo ni kweli.
Ndio kila siku hawako under arrest.
Nilisikia pumuani.
Nasikia.
Nilisikia pumuani.
Sasa lazima ukuwe rende kuingia kwa relationship na askari. Ndio hiyo relationship sio rahisi.
Hiyo ni kweli.
Lakini
hata president alisema hiyo kitu sio rahisi.
Askari atakuwa je under arrest? Na wewe sasa mwenye huna cheo utakuwa aje?
Enda kwenye unaenda.
Nakwambia.
Enda wewe ukapewe cheo. Toka hapa. Nikupatia Monsing bure.
Hiyo ni kweli.
Mimi nataka ni date KDF.
KDF.
Nikinunua KDF kwa duka, napata KDF mwingine kwa nyumba.
Lakini sasa hapo hivyo Akili.
akili mtu wangu.
Akili.